Haya mtazamaji, wakati tunaendelea katika episode ya 19, nitapitia comments ambazo zimeandikwa katika episode ya 18. Maana yake hizi ni comments zilizoandikwa na wewe na ni vyema basi nikizisoma ili ujue kuwa nimeziona. Haya, huyo anasema kazi nzuri sana DJ, anaitwa Aziza, yuko Saudia. Haya, anasema kazi nzuri sana, tunaomba tuendelee mpaka mwisho wa story. Wewe unaitwa Tony Christie. Na nafikiri uko Zambia kama sio Uganda. Maana yake ukuandika ni sehemu gani, lakini umeonyesha tu bendera ya nchi yako. Kwa hiyo na mimi nahisi kama nitakuwa nimepatia au kukisia sawa sawa. Lakini pia nataka niwaambie tumebakisha episodi moja. Baada ya episodi hii basi episodi ya 20 ndio mwisho wa sinema. Kwa hiyo weka tu tayari, tutamalizia sasa hivi tu. Haya, kuna huyu anasema kazi nzuri sana, burudani iendelee. Unaitwa Mayasa Majid, asante sana. Wewe unasema kazi nzuri sana DJ, naitazama nikiwa Nairobi, burudani iendelee. Unaitwa Doreen Amos. Shoutouts kwa mtu mmoja anaitwa Hashimu, anasema hongera sana jamani, nimeipenda sana maua yako. Mary Cleofes, umeweka maua na umeonyesha kunisalimia. Mambo yanakuwa mazuri namna hiyo. Mtazamaji, tunaendelea katika episode ya 19.
什么5年？
Anamuuliza miaka 5 ipi?
一次一次，
Mimi nilikuacha peke yako, nimekuacha tena na tena.
我才会答应和亲。
Hata wakati nilipokubali kumuoa princess ni kama nilikuacha pia.
你在说什么？
Naomba unisamehe. Anamwambia bwacha utani bwana, we vipi? Ah, jamaa ndo huyo.
注意，
Ndo ikawa vile tena. Mambo ndo yameishia pale.
注意，你答应过我，
I say dada alilia sana. Anamwambia lakini Chui uliniahidi kwamba wakati wote nitakapokuwa na wewe tutashinda tu majaribu yote.
让我在你身边，难关度过。你是从死人堆里
Si ni wewe tu ulishinda tena vita ile ya miaka yote ile mpaka ukarudi.
营里逃出来，就不会死。
Mbona sasa unaniacha mwenyewe?
注意，你几年前，
Chui, hebu acha utani bwana, hebu amka.
我不许你再放弃我一。
Mimi sitakubali uniache tena.
吴太医，他说的5年，
We Dr. Wo, hebu niambie hichi anachosema ni ukweli?
现在将军脉象越来
Ni ukweli, mapigo yake ya moyo kila wakati yanazidi kushuka, na nina wasiwasi ni ukweli kile alichokuambia hajakudanganya.
怎么会这样？
Lakini inawezekana vipi?
注意，
We Chuia.
注意。
We Chuia. Mwamba ndio kama amenyamaza kabisa. Hatujui sasa kama ni ile hali ya kuwa taabani na kwamba tutegemee kutakuwa na hali ya hafueni au vipi. Lakini yote kwa yote, bibi alirudi kwa mwanae. Tumaini la mwisho alilobaki nalo ni mwanae.
这
Sasa anasema nimeyaweka maisha yangu hatarini, si kwa ajili yangu mwenyewe.
将军被俘以后，那些乌江人对将军百般凌辱，
Daktari Wu anamwambia bibie Lu Yunxi, basi adui yake alipomkamata huyu, inaonekana alipitia mateso mengi sana huko alipokuwepo.
而且俘虏
Na ndio maana basi pia pamoja na yote aliyompata, hata sumu iliyomdhuru basi imesababisha shida kubwa.
就
Huyu jamaa kwa kweli hapo alipo
战场上的毒，
ni kweli amepitia mambo mengi. Mwili wake umeathiriwa kwa sumu mara nyingi.
故意将毒虫种于他体内，
Pamoja na yote ambayo wewe unayafahamu, ni ukweli kwamba basi mwili wake una sumu nyingi sana.
红了便不用受苦。可
Sasa anaambiwa kuna mwanamke mmoja yuko huko Wujiang. Huyo mwanamke ni mwanamke wa ajabu kidogo. Ikiwa basi huyu jamaa angeweza kulala naye, yule dada ni kama tiba vile. Hawa wenzetu wanatengenezaga picha zinakuaga na vishawishi. Akasema Shao Chui. Sasa unajua ni kwamba inatakiwa iwe hivyo.
做到一品大将军，
Anasema huyu jamaa tangu hapo amepandishwa cheo, lakini alishakuwa shujaa tangu huko alikokuwepo. Na binti anakumbuka jinsi mwamba alivyokuwa akimsaidia mara kwa mara. Alimwambia kila wakati nitakulinda.
不让你受伤，
Na anamwambia hakuna mtu yeyote atakayekugusa. Sasa ni mambo ambayo binti anayakumbuka.
我今生今世都不要。
Anasema nitakuwa nawe siku zote. Mtazamaji, wakati ukiendelea kuenjoy basi na tamthilia yetu hii, usisahau basi kuna sinema yetu hii nzuri sana ya mwaka huu ambayo basi ni City Hunter ya mwaka huu 2025. Inauzwa shilingi 2000 tu. Hii ni City Hunter ambayo nimeisimulia mimi mwenyewe. Ukihitaji kuipata basi nifahamishe, nitakupatia, na nimeweka nambari zangu za simu kwenye skrini yako. Unaweza kuzitumia ikiwa unataka kuagiza sinema popote pale ulipo, wasiliana tu na mimi moja kwa moja. Binti akiwa amesimama hapo akamwambia huyu jamaa, waachilie Cha pamoja na mume wangu.
我
Leo kasema kabisa, au la sivyo nitakuua wewe ufe kabisa.
玉石俱焚。
Akamwambia, kwa hiyo huyu jamaa ndio sababu ya wewe kunikataa mimi, sio? Kwa hiyo bado yuko hai. Akamwambia, yani kama akifa ujue na mimi nimekufa pia. Sasa kumbuka, huyo anayemwambia hivyo ni mume wake ambaye ndo ameoa.
他不了，
Akamwambia, sasa tena nakwambia ukweli kwa taarifa yako, yani sisi watatu, mimi, mwanangu pamoja na yule jamaa, tutakufa pamoja.
他三口。
Mimi DJ naitwa Aziza, niko Saudia. Asante sana Aziza. Asante sana DJ, ongera yako. Huyo anaitwa Sadia Sadia.
放开我，周言宇！
Angalia, akaja mtu mmoja kumchukua mtoto pale. Wakati huo huyu jamaa anaitwa Zoya Nyu kimkamata huyu bibi asiondoke. Anamwambia huwezi kuondoka hapa, mimi ndo mume wako. Hivi umesahau miaka 7 iliyopita nilijaribu kumuoa huyu Shao Chui lakini ikashindikana, na ndio maana nikakuoa wewe. Sasa hivi mimi niko na wewe, nina uwezo pia wa kummaliza tu apotee. Jamaa amechanganyikiwa mpaka anaongea ukweli kwamba yeye ndo aliyofanya mabaya yote yale.
周言宇，
Akamwambia Zoya Nyu,
我原以为老
nilidhani Crown Prince pamoja na Lady Zhu ndo walikuwa maadui yangu mimi.
想到一切都是，
Kumbe inabadilika kwamba wewe ndio mastermind wa hii kitu eh?
可是我却一点。
Lakini sishangazwi na lolote. Jamaa ameamua kuonesha ubaya wake. Yaani kumbe huyu jamaa ndio chanzo cha kila kitu. Akamwambia sasa vipi, utaanza kunichukia? Kwamba upendo wako utazidiwa na chuki. Na kama unanichukia, hii ndio kusema kuanzia leo umeamua kunionyesha unitaki. Binti alijikuta roho yake yani inauma. Yaani unajua kuna ile time yani unasikia mpaka moyo unavouma ndani yani. Hadi yani unashindwa hata kumeza mate yani eh? Yaani kwanza unajua hata yule mtu ambaye ulikuwa unafikiria ndo mwanao kabisa nini, unajikuta unaanza kumuogopa yani unamwona anatisha yani. Huyo anaitwa Grace kutokea Burundi, anasema tunakupenda sana Burundi.
若有丝毫懈怠者，
Nyinyi hakikisheni huyu atoki hapo, sawa eh? Yeyote atakayekuja hapa uwawe. Leo ndo tunaiona sura ya Zoya Nyu. Ni noma sana. Haya, tunaendelea mbele na comment yako nitaendelea kusoma. Sema tunakukubali sana DJ wetu. Huyo anaitwa Roda Lunyungu. Shout out kwako mwanadada. Haya, unasema anaitwa Halima kutokea Dar. Kazi nzuri DJ. Angalia, kuna mtu kazimishwa hapa. Mwamba huyu hapa. Kila mara unapofikiria kuwa amefika mwisho, anaamka tena. Huyu jamani nani? Who is this guy? Chui? Ja, yule bibi anashangaa. Ni wewe umeamkaje? Imekuwaje kwani? Kwamba jeraha lako imekuwaje?
用炉一将，
Kumwambia usijali. Dr. Huo amenipatia dawa nzuri sana.
然后离开
Sasa tumchukue Cha tuondoke zetu.
外 面都是周，
Lakini tumezungukwa na maaskari wa Zoya Nyu.
我 们能去哪儿？
Sasa tunakwenda wapi? Kumwambia niamini ninachokwambia. Tuondoke, mimi ndo jenerali wewe. Sara Kalimba anasema tuendelee DJ na mwendelezo. Hayo anasema naitwa Mohamed kutokea Kenya, Nairobi. Wallahi bro, unanifanyia kazi nzuri sana. Asante sana. Salimia wote Kenya kule.
最 安全的地方。
Unaitwa Kinyanruga. Okay. Sasa walichomoka na wakaenda mpaka mahali fulani. Unaweza kuona wako na katoto kale. Binti anaogopa kweli kweli. Moyo bado unamuuma kweli kweli, hataki kuonesha hayo maumivu. Yeye anachofanya ni kuonesha tabasamu. Ni mahali ambapo walipokuwa watoto wadogo, yeye pamoja na binti Yunshi walikutana. Na anakumbuka basi binti alipotazama ile meza, ni sehemu ambapo basi wakati huo waliwahi kuketishwa hapo pamoja, wakipewa tu vitu tuzuri twa kula. Hiyo basi binti leo ameletwa mahali patakapompa kumbukumbu nzuri. Unaweza kuona hali ambayo wako nayo inabadilika na anajikuta kitabasamu. Tazama, anakumbuka pia wakati ambapo basi alikuwa akimtengenezea jamaa alkasusu ile, kumfanya tu jamaa tabasamu. Hapa ni mahali palipojaa kumbukumbu nzuri, na anapotazama hivi inakuwa kama anatazama TV vile. Kila kumbukumbu anayoiona basi ilikuwa ni kumbukumbu njema. Lukindo, nipe vitu baba na kukubali sana. Huyu anaitwa Denis Chacha. Asante sana Denis Chacha.
带着楚懿。
Anasema nilimchukua Chui pamoja na Cha hapa kipindi cha nyuma. Sasa anamwambia jamaa, lakini jamaa ana jinsi ambavyo huwa anamhold, anamkumbatia, anamshika. Na binti jinsi anavyoshikwa na jamaa hajawahi shikwa vile na mwanaume mwingine. Basi ni kila wakati anakumbuka vitu fulani vizuri.
最
Mwambia mama, Chuishi yuko wapi?
我 的父亲。
Na hivi je, huyu mwalimu wangu ndio baba yangu? Mtoto leo kauliza maswali mazito sana. Kama ni wewe ungemjibuje? Mama akatulia.
彻儿，是你姓萧，
Kamwambia Cha, wewe kweli ni washao.
你的师傅才是你的亲生，
Na huyu unayemuona hapa ndio baba yako.
你的家。
Na hapa ndio nyumbani kwenu. We, kwa mara ya kwanza ameadmit, amekubali.
师傅，
Sasa kijana akamwangalia mwalimu, akasema mwalimu ndio baba. Basi master hapa katulia kidogo akamwambia ni kweli hayo ndio maneno mawili tofauti, hayafanani, lakini bado una uwezo wa kuniita vile unavyopenda.
不过一字之差，想怎么叫就怎么叫。
爹爹是坏人吗？
Akasema je, nikikuita dad nitakuwa nimekuita jina baya? Okay. Kwa mara nyingine tena naomba hapo nirejee, kama nitakuwa nimeipata maana vibaya. Dogo anauliza is dad a bad guy? Maana yake mara zote alikuwa akimuona huyu jamaa sio mtu poa, kwa vile ambavyo mwanzo alivyokuja kutokea vitani alivyokuwa akimchukua mama yake ile mkuku mkuku nini, unajua zile. Kwa hiyo ni kama anajaribu kuuliza je, baba yani ni mtu mbaya, sio mtu poa. Lakini leo alijibiwa vizuri. Kumwambia nikueleze kitu kimoja, baba ni mtu mkarimu sana. Ukumbuke maneno yangu. Dogo akatikisa kichwa, maana yake ameelewa. Bibi anamtazama jamaa hivi. I say, yani anajikuta anapata hisia kali sana. Sasa hawa jamaa wamefanya uzembe, wale wametoroka.
萧楚义就算受伤，
Unajua hata kama basi ameumia kiasi gani, hawezi kuzidi nguvu hawa watu.
又何苦为难他们？
Kwa hiyo huhitaji kuwaua hawa.
你们这些废物，还不快去找！
Wapuuzi kabisa nyinyi. Ondokeni hapa. Walifanya uzembe sasa unaona pale Shao Chuyi ametimka na Liu Yunxi pamoja na Cha. Wameondoka.
鱼儿，进来吧。
Yunxi ingia. Hongera sana DJ, unasema Mungu akupe maisha marefu sana. Asante, napokea maisha marefu. Huyo anaitwa Sara Kalimba. Lakini pia nimeandikiwa message na mtu anaitwa Ruhuma. Anapongeza pia kazi. Sema da, we DJ noma sana. Kazi tu. Unaitwa Saumu Mrisho Kiango. Tuko pamoja sana. Hawa Hinayo unasema DJ I love you so much. Tuko pamoja Hawa.
修缮房屋之时，我让他们按我记忆中的样子复原了。
Unaona hii nyumba utaniuliza nimeilipia wakati gani, lakini niliwaita fundi waitengeneze kwa ajili yako. DJ, hii dawa inaingia vizuri. Unaitwa Dennis Chacha. Asante sana, dawa ikikuingia namna hiyo na mimi na enjoy. Huyu anaisema General, kitendo alichokifanya kimenigusa sana.
先出去。
By Zindera kutokea Mahonda. DJ, kazi iendelee. Hebu mtu mmoja aniambie, nimemuuliza mtu mmoja kutokea huko Mtwara kuhusu nauli ya kutokea Mtwara Tanzania mpaka katika mkoa wa Arusha, na sijapata mtu amenijibu mpaka sasa. Natafuta kujua nauli ya basi kutokea Mtwara mpaka mkoa wa Arusha ni shilingi ngapi? Na je, unanishauri yule mtu anayetokea Mtwara labda asafiri kuja Dar es Salaam ili atoke Dar es Salaam kwenda Arusha, au kuna route ya kutokea Mtwara na kwenda Arusha direct? Hebu nisaidie. Na je, gharama ni shilingi ngapi kutokea Mtwara mpaka mkoa wa Arusha? Tafadhali nisaidie nifahamu gharama. Nitashukuru sana kama utanirahisishia kwa njia hii ya mtandao, basi mambo yatakuwa mepesi. Leo wamevaa nguo zao kama vile siku ile wanayooana. Na jamaa alipomwangalia binti akiwa amevaa hivi leo, akashangaa kuona binti anaamua kusoma waraka. Anasema
自幼相识，
mimi ni wako tangu utotoni.
心之所属，
Na wewe ni wangu tangu utotoni.
三生三世，
Tumependana kwa kila hali na kwa kila vikwazo.
轮回不息，情愫愈浓。
Tutapendana siku zote. Hakuna wa kunichukua kwako na tutaoana. Ebana, mtoto mzuri. Alafu anakuambia maneno matamu. Anasema mimi nikajua basi Hii karatasi uliitupa?
我怎么舍？
Anamwambia nitawezaje baby? Jamaa alivyoambiwa vile tena basi zipu imetuna kule. Anasema sikutegemea kama basi siku moja mimi na wewe tutarejea tena kusimama hapa. Nisikilize Shao Chuyi, mimi nakupenda wewe. Wewe, wewe, wewe. Alafu akasema tena I love you. Alafu akarudia tena I love you. Alafu akasisitiza tena I'll always love you. Wewe utaachaje kucheka bwana? Ala. Bwana we. Mtoto kafanyiwa vitendo mpaka yeye mwenyewe anajikuta anasema tu nakupenda. Afu tena nakupenda. Alafu nitakuwa tu nikikupenda siku zote. Mtoto anadeka pale. Hatari kabisa. Hala. Basi kijana machozi mpaka yanamtoka. Yani hapa hata kama wewe ni mbabe kiasi gani, hata kama unapiga chuma gym, lazima utoke machozi.
天地日月可
Na yeye basi akaanza kusema yale maneno. Huyu binti niliyekutana naye utotoni ndio aliyouteka ulimwengu wangu. Huko kanyimbo kazuri kanasindikizia.
答应我，
Wenzetu wanajua jamani. Kanyimbo kalaini.
云儿，
Sio yale mambo ya kazi yake Mola, mambo gani bwana? Angalia hapa wewe. Kanyimbo kalaini kakusindikizia. Huyu binti kama angelikuwa mke wangu nisingelimwacha siku zote. Na basi ikiwa umekubali ubaki kuwa mke wangu na udumu na mimi.
还 有是
Akamwambia hebu subiri kabla hujaenda mapokezi, niahidi kitu kimoja basi.
从今往后，
Kuanzia leo mimi na wewe tutaishi pamoja, na ukifa tufe wote.
生死与共。
Hatutoachana mimi na wewe, hata tupitie nini. Bwana we. Kijana akawa na jicho jekundu kama kavuta bangi vile, lakini ni maneno tu yamuingia vile. Maneno yamegeuka kuwa kama kitunguu, yanamtoa tu machozi pale. Afa na aleki, mwangalie kijana huyu. Basi kijana akajikuta sauti nayo kama inatetemeka hivi. Umesemaje wewe? Akamwambia mimi ndio nishasema, yani mimi sikuachi. Jamaa inabidi mpaka avute pumzi. Akasema basi sawa, nimekubali. Nakuahidi. Bwana wewe sasa ndo unaenda mapokezi. Akamwambia na wewe subiri kwanza.
一件事，
Yunxie, na mimi nahitaji uniahidi kitu kimoja basi. Akamwambia sasa nikuulize, hata kama nakufa kesho,
你都不可像7年前那样。
basi usiishi kwa maumivu yoyote na wala usilipize kisasi kunihusu mimi kama ulivyofanya kulipiza kisasi miaka 7 iliyopita. Binti yale maneno nayo yakamtoa machozi pale. Yale machozi yanamtoka utafikiria ni mtu anakamua nguo pale. Mwambie tafadhali usiwe na huzuni.
你可
Kumbe nisikilize basi. Jinsi anavyomshika sasa. Akamwambia mimi ninachohitaji na kuhitaji wewe tu. Katika maisha yangu sihitaji ng'ombe mwingine yoyote wala paka mwingine yoyote. Nakuhitaji tu wewe malkia wangu. Jamani nyie, Mapenzi matamu bwana. Binti anamwangalia anasema kaka ameshushwa mbinguni au mimi nimemtoa wapi huyu? Bana, sasa ndo anaenda mapokezi. Umeona mapenzi hayo?
王金，
Mama, mimi sipati usingizi. Mtoto tena akawakatisha jamani. Bwana we. Kamenuna eti akapati usingizi. Katoto haka. We mtoto kalale bwana. Unatukatisha huku bwana. We mkorofi. Mwalimu, baba. Basi katoto kanaita majina yote. Haya njoo, njoo basi Unataka tukaendeshe farasi? Nataka. Basi akakabeba juu juu. Lakini mume wangu kumbuka una jeraha. Jamaa akakazungusha zungusha pale, anamuonesha binti kwamba yuko vizuri. Haya, huyu anasema DJ na enjoy nikiwa Oman, unaitwa Hadija Edward. Asante Hadija. Huyu anasema DJ burudani iendelee. Naangalia nikiwa Zanzibar. Huyu anaitwa Hamid Rashid. Haya, DJ nakubali sana kabisa, burudani iendelee. Yusuf umeandika ujumbe namna hiyo. Sema nimekuwa wa kwanza, unaitwa Aisha Bakari. Mama,
我还是第一次见你穿红色的衣裳。
hii ndo mara yangu ya kwanza na kuona leo umevalia mavazi nyekundu. Kitoto taka kuongea kiwezi.
乔儿喜欢，娘 亲以后就多穿。
Umeyapenda eh? Basi nitakuwa nikivaa hivi kila wakati kama umeyapenda.
这儿，
Chao mwanangu.
爹爹给你讲一个故事，好不好？
Leo baba atakusimulia hadithi.
打仗的故事。
Nitataka kuisikia hiyo hadithi.
打仗的故事。
Ni story kuhusiana na mambo ya vitani.
讲过太多次了。
Ni kitu cha muda mrefu kidogo.
那就讲落霞岭之战，
Ni kuhusiana na kule ambapo baba ulipata matatizo.
都喜欢这个。
Watu wengi wamekuwa wakiongelea hiyo hadithi kule shuleni.
学堂我要
Na natamani sana kurudi shuleni kwa kweli.
熊萧楚
Mimi nataka niwe shujaa mkubwa kama Shao Chuyi.
师傅
Tunasomaga kwenye vitabu. Ai, babake anamwangalia namna hii, anaona nimezaa jembe hapa.
亲。
Sasa anasema baba. Ah, mtoto kila mara akiita baba. Mama mvua yanyesha tu kule.
好，
Zanzibari kule. Basi baba mtu akamwambia sasa sikiliza mwanangu, ngoja nikuelezee hiyo story basi.
我就给你讲
Hiyo ni story kuhusiana na sasa mambo yaliyotokea miaka 7 iliyopita.
的事情。话说，
Basi Dina Athuman anasema mzee wa watu ana upwi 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 jamani. Nimeisoma kama ilivyoandikwa. Jibaba lilikuwa na upwi kwa kweli jamani. Likaambulia kisago jamani. Ala. Kuna vya kuguswa ukiona kime, sema ukiona sema kizuri ujue kime.
和你徐达叔叔带着亲情，
Sasa tazama hapa mtazamaji, baba alisimulia hadithi mpaka kitoto kikalala.
爹爹就可以回家。
Mstari wa mwisho unasema kisha baba akarejea.
爱的人，
Na huyu ndio mtu pekee ninayempenda zaidi. Shout out kwako Rukia Omar anasema DJ, ai ongeza hivyo hivyo. Niongeze kasi Nichochee kidogo Haya naongeza kasi. Anasema ila DJ eti unachoka kulegeza sauti. Ewe Dina Uthmani we acha bwana, niache mimi bwana. Waangalie wanachofanya hawa. Si wakaanza pale mapokezi yao bwana. Sasa mtoto hajalala vizuri nyeshaanza bwana. Ah, mbona sasa mnafanya mapema tena nje bwana. Sasa angalia wamenogewa pale. Mbala mwezi ikiwa inawamulikia. Ilikuwa ni wakati mzuri majira ya jioni yale. Mapema wakiandaa na kuanzia nje kule ili wakiingia ndani. Amina Charles unapatikana Iringa, shout out kwako, asante pia kwa kuifuatilia episode hii ya 19. Wewe unasema unaitwa Zuhura, unasema leo umekuwa wa kwanza, sawa, safi sana. Unaitwa Samboi Ebel, asante sana. Alin Nikoyo Niyonkuru, asante pia sana.
的谋今
Sasa sikiliza nikwambie basi, mimi na uhakika huyu jamaa hawezi kutupata hapa, na kama ikitokea hata kesho atatupata
明日带他们追过来，我把他们困在这儿。
kama wakija hapa kutuvamia. Nimeshaandaa mtego kwa ajili yao, kuna namna nimeshawatega.
我安顿好车，
Je, mtoto wetu atakuwa salama jamani vipi?
太子师叔
Maana yake mimi sijui nini kinafuata, hata sielewi yani.
让他弃军弄权的
Nataka kwenda kusema kwa mfalme kila kitu ambacho huyu Zhou Yanyu amefanya. Nina imani hiyo itatusaidia kuwa salama. Mtoto anamlegezea kisauti jamaa. Ai, sasa alivyomshika sasa. Jamani mmeona mkono wa bibia uko wapi? Hii fulu kupumuliana tu hii, eh? Pua yako pua yangu, eh? Mdomo wako mdomo wangu, eh? Basi pua kama haina ncha, kama mpenzi wako pua yake imeparaza, imelala, ncha zile zitasuguana vipi pale eh? Chagua mpenzi mwenye pua ya mchongoko bwana wewe. Basi mtazamaji, paka kucha mapema namna hiyo, pana kucha sasa. Ni alfajiri mapema, siku nyingine mpya kabisa ambayo hakuna mushkili yoyote. Unaweza kuona hali ya hewa safi kabisa. Sasa tazama silaha aliyoishika huyu jamaa. Anauliza vipi mambo yanakwenda vipi?
别说民宅和
Bana, tumetafuta kila mahali, sijui wamejificha wapi hawa.
太子的名义，
Walinzi wetu pia wameenda kutafuta kila kona, katika kila nyumba ya mawaziri ambao tulitegemea, lakini hawakupatikana.
符 合京城各大员皇城
Inaonekana pia mahali waliko pengine patakuwa pamelindwa vizuri sana. Sasa tunafanyaje?
这萧楚义，
Unajua Shao Chui ni mtu ambaye huwa anapenda kuchukua riski.
他们藏身，
Labda kuna uwezekano atakuwa amejificha labda pengine pale.
哪里？
Unasema wamejificha wapi?
立即召集吴江死士。
Hebu sikiliza nikwambie. Kule ambako wanajeshi wao waliuawa. Sikiliza nikwambie. Sasa kama ukienda huko, wewe hakikisha hautauigusa familia yangu, Yunshi pamoja na mtoto. Bwana, vita bado mbichi kabisa. Huyo anaitwa Nurat Haitham anasema DJ wewe legeza tu sauti, sisi tunapenda bwana.
Haya, nitaendelea kulegeza. Kuna shida kwani? Sauti si yangu bwana. Nikiona mtoto kalegea na mimi nalegeza huko. Baba kakaza na mimi natoa kibesi. Mimi ndo balozi wao. Sasa tazama, siku ile ilianza pana baridi kali sana. Mtoto anamwaga baba yake lakini anasikia uchungu mwingi. Kidogo kasikia wauawe hao, wauawe. Yaani tayari wanajeshi washafika hapo nje.
带车儿走。
Sasa msikilize, mpeleke mtoto mbali.
车儿乖，
Cha, naomba umsikilize mama.
带
Nikirudi nitakuletea zawadi nzuri sana. Baba usiniache. Katoto kanalia pale. Ai, ebane. Mama ndo kabisa, usiku alikuwa kuna zoezi zito la upigaji wa kura, mpaka asubuhi vidole vimechoka kabisa.
怎么了？马上比一起
Nisikilize vizuri, adui yetu ni adui yako pia, si ndio?
盼这一 天是盼了好。
Kwa hiyo vyovyote tutakavyokuwa, wewe subiria ushindi tu. Ai, mbona ulegezi sauti bibi? Mjibu hata kwa heri basi. Haya, nendeni basi. Ai, bibi akaondoka. Sasa mwamba anakuaga na mkuki wake mmoja hivi ni hatari. Akiushika huo ujue anaenda vitani. Bibi inabidi kumwangalia mpenzi wake kwa muda mrefu kidogo, maana yake hawezi kujua nini ambacho kitafuata. Burudani iendelee. DJ unaitwa Harriet huko Kibamba.
云儿，莫
Anamwambia Yunshi, naomba uende usigeuke nyuma. DJ safi sana kamwendelezo kananoga. Mimi naitwa Selina, angalia nikiwa Saudia.
去个没人认识我们的地方。
Usijali, baada ya hii vita nitamchukua mtoto pamoja na wewe, tutakwenda mbali wasipotufahamu. Sasa unaweza kwenda. Evelyn Mutong anasema DJ ukiilegeza ndo inanoga bwana, usiache. Haya, asante sana. Anasema DJ tuko pamoja. Huyu anaitwa Simba Jike huyo. Haya, huyu anasema bonjour, uko wapi? Haya, unaitwa Samboye Beli. Mimi niko Tanzania. Sasa angalia mtu alivyombabe, akaamua kujifungia na wao wakorofi wanaomfuata loku kabisa pale ili ashughulike nao vizuri. Sasa bibi akamwambia basi bibi, nakuomba basi uningoje nitakuja. We, basi mwamba ameufunga mlango kabisa. Nyie nendeni, nataka muwe salama. Hawa wajinga niachieni mimi nitadili nao. Hii ndo kazi ambayo mimi inanihusu. Kazi nzuri sana DJ wangu unaitwa Nusra kutokea Oman. Na kukubali sana DJ unaitwa Nelson Kato. Jamaa katia na loku kabisa pale. Zamani makufuli yao ulikuwa unaweka mbao kama hivyo. Wewe kama mlango wenu mpaka leo unaweka limbao fulani lina loku kwa ndani pale. Basi jua hizo ni tabia za Wachina. Mtoto anamlilia babake, baba. Anatamani hata arudi lakini ndio hivyo ameshaambiwa nendeni. Sasa ukisikia hiyo sauti ya vinanda vya sampuli hii, ujue kuna jambo linaenda kufanyika. Basi mtoto naye wakati anapomwaga baba yake pale anakumbuka ile moment aliyoshare na baba yake. Baba pia anakumbuka ile moment aliyoshare na mwanae. Sasa ameamua kujitoa sadaka kwa ajili ya furaha ya mtoto wake na mke. Anakumbuka mambo mazuri kumuhusu mwanae. Hii ndiyo familia yake. Huyu binti naye anakera muda mwingine. Unaitwa Flora Saidi, binti UP. Unaitwa John Experius. Usema asante DJ. Shakira Abdullah, asante pia umeitazama mpaka sasa, tuko pamoja. Unasema DJ, tuko pamoja. Sasa tunamwona hapa akitoa amri, fungeni mageti. Mbele yake tunamwona basi ni adui yake namba moja, ambaye anaitwa Zhou Yanyu. Huyo Zhou Yanyu anajua kupigana vita au anataka atuchoshe tu hapa. Ameongozana na prince mmoja wa Luesha ambaye anaitwa Wu Jing.
大门都被至于我身后这
Kumbe wewe ndo huko nyuma ya mambo yote haya baba.
先过。
Sasa nataka nianze na wewe. Huyo hapo ndo prince mwenyewe. Alikuja na jeshi lake, wana mapanga fulani hivi ambayo yako kama alama C ile, alama cha. Yamepinda hivi. Mwamba kwanza akashika silaha yake kama anavyoishika. Sasa angalia anapotoa amri, utafikiri yuko na jeshi lake, kumbe yuko mwenyewe.
Mwamba huyu hapa alienda moja kwa moja ndani ya nyumba, yeye anajua mwanamke wake yuko kule ndani. Kumbe mwanamke alisharuhusiwa kusepa. Akaenda akaanza kutafuta. Tafuta kila pahali, anakuta pametandikwa usani uzuri kabisa. Maana yake ni kwamba mwanamke alishasepa kitambo tu. Lakini kwa nini uwe king'ang'a kaka wakati bibi ameshakuonesha hakutaki? Kwa nini uwe king'ang'a? Sasa unamjuaga huyu bibi naye saa zingine mkorofi kidogo. Wakati mwingine akiambiwa ondoka haondoki. Sasa nini kitatokea? Haya, ngoja tuendelee kuona picha linaenda kuwaje.
天宇果真将太子藏于此处。
Kwa hiyo Zoe Yanyu kumbe amemficha Crown Prince maeneo haya, sio? Bibie aliamua kuingia humo ndani kwenye maji. Ana imani kwamba Crown Prince atakuwa ametupwa, mwili wake umetupwa hapa. Basi huko naambiwa mwamba anaamua kumuondoa mmoja baada ya mwingine. Leo ndo atajua ni kwa nini anaitwa Grand General. Sasa kumbuka jamaa naye ana majeraha makubwa sana. Kwa hiyo kwa kadri anavyoendelea kupambana design hii, afya yake pia si njema sana. Hana nguvu nyingi sana za kupambana muda mrefu. Ameshaua wanajeshi wengi sana. Lakini wakati huo basi Zoe Yanyu anaenda anapiga chombo kifulani ambacho kinaitwa Zitha. Unajua Zitha wewe? Unamkumbuka Master Wu kwenye Lost Love? Chombo anavyokipiga sasa. Nyie, chombo ndo kimeishia hapo. Ndio tumeikamilisha episode 19 hapo. Haya, sasa nataka niwatangazie kitu kizuri sana. Jamani, hii ndio episode ambayo inaelekea kutufungia kwenye episode moja ya mwisho. Manake sasa hii tamthilia ina episode 20. Hapa mimi sijachakachua, ma DJ wakati mwingine tunachakachua kwa sababu mbalimbali. Kwa mfano mimi hizi episode nanunua kwa gharama kidogo. Kwa mfano kwa haraka haraka nanunua episode moja dola 65. Sasa dola 65 ni sawa sawa na 100,000 na karibia 40,000 na kitu hivi. Sawa ndugu zangu. Na wakati mwingine exchange rate ikipanda kidogo inakaribia kuwa 200,000. Kwa hiyo unaponunua dola 65 episode moja, kama ni ndefu labda pengine inakaribia dakika 40 45, ili mimi niweze kurejesha kile nilichowekeza kwenye episode moja inabidi nikate katikati. Kwa hiyo nakupa episode 1 na 2, lakini hiyo yote inakuwa ni episode 1 tu. Kwenye ile file original inakuwa ni episode 1, lakini mimi nakuwa nimeikata mara mbili. Kwa hiyo kama ingalikuwa ni season ambayo ina episode labda tuseme kama hii ina episode 20, ningekata katikati, kila episode ingekuwa ni times 2. Maana yake kama ina episode 20, mimi ningetoa episode 40 ili nikiuza kwenye mtandao kama ninavyofanya sasa, kwa maana ya kwamba nikiweka kwenye YouTube basi itengeneze faida yangu na pesa zangu ziweze kurudi. Lakini hii sijachakachua. Hizi episode nilizopata, nilizonunua zina urefu wa dakika 30. Kwa hiyo mimi nauziwa na China Network Television ambao ndo producers wa hii kazi, ambao ndo wametengeneza, ndo wameenda location, ndo wamefanya kila kitu. Yani wao wananiuzia mimi original files zinakuwa na dakika 30. Kwa hiyo nimewawekea dakika 30 kama zilivyo, sijakata popote pale. Kwa hiyo huo ni upendeleo wa aina yake ambao naweza kusema jamani, kwa kuwapenda huko nina imani mtanunua City Hunter ambayo ni ya mwaka 2025. Hii nimeisimulia na hii tamthilia iko kwenye Netflix sasa hivi. Sasa nafikiri wengi mnajua, nyinyi mnaotumia Netflix, hakuna mtu anajiunga Netflix kwa shilingi 2000. Lakini mimi tayari nimeshatafsiri City Hunter mpya. Achana na ile ya zamani ile, hii ni mpya hii kabisa. Ni mpya kama unavyoweza kuona ni ya kisasa, na sasa hivi kuna Netflix, ipo kwenye Netflix. Lakini mimi tayari nimeisimulia kwa Kiswahili na nimeitengeneza vizuri sana kwenye studio yangu kwa sauti yenye ubora mzuri, na vile vile picha yake ni HD vizuri, na unaipata kwa shilingi 2000 tu. Kwa hiyo kama utawasiliana na mimi basi utaipata kwa shilingi 2000 tu. Karibu sana uinunue City Hunter mpya. Karibu sana. Hii siwezi kuiweka kwenye YouTube hapana. Hii sijanunua mimi kama ambavyo nanunua nyingine. Ndio maana siwezi kuweka kwenye YouTube. Zile ambazo naweka kwenye YouTube ni zile ambazo nimenunua haki miliki.
Kwa hiyo ndo maana naweka kwenye YouTube. Karibu sana, nunua City Hunter ya mwaka 2025, na tayari basi nimekuwekea namba yangu kwenye screen hapo. Nina imani kwamba basi utanunua. Rudi nyuma kidogo utaona nimeweka namba kwenye screen. Hiyo ndo namba yangu ya WhatsApp, hiyo ndo namba yangu ya miamala na ndo kila kitu. Asante sana kwa wakati wako. Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr. Informer.